Ramani ya nyumba ya vyumba vitatu ya gharama nafuu sana. Na ni kweli ninapozungumzia gharama nafuu ni nafuu sana. Yaani wewe mwenyewe utashangaa nitakavyokutajia na jinsi matumizi yake yatakayotumika. Mjenzi wa Nyumba kama kawaida yetu leo imekuletea ramani ya kisasa kabisa ya nyumba ndogo ya gharama nafuu sana. Kwanza kabisa, kabla ya yote, naomba uweze kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification kila ninapoziposti video zinazoelimisha kuhusu ujenzi wa nyumba bora na za kisasa. Itazame vizuri sana muonekano wa hii nyumba, ni lazima utaipenda. Zingatia sasa, kila ninachokitaja humu au kila nitakachokitaja humu ndicho kilichopo kwenye hii ramani ya nyumba hii, na ikiwa sijakitaja hicho kitu, tambua kwamba hakipo katika ramani ya nyumba hii. Kwa nilichokitaja ndicho kilicho. Ukiona sijakitaja usinipigie simu uanze kuuliza kitu fulani hakipo mbona. Sasa nimekutajia hivyo, nimeshakuelekeza. Tuelewane hapo. Sasa basi, na material nitakao kuwa nakutajia hapa hasa kwenye ujenzi wa msingi na tofali. Kwenye ujenzi wa msingi na ukuta, sawa? Sijapigia mahesabu ujenzi wa kutumia tofali za kuchoma, hazipo kwenye mahesabu, wala sijapigia mahesabu mawe, hazipo kwenye mahesabu. Kwa hiyo ukihitaji kujenga nyumba yako au nyumba kama hii, ukihitaji hii ramani, unaweza kutumia material haya niliyokutajia za mawe au matofali ya kuchoma, basi lazima unielekeze niweze kupigia mahesabu upya. Mahesabu niliyotumia humu ni mahesabu ya tofali za block. Leo Mjenzi wa Nyumba imekuletea ramani ya nyumba inayoficha bati upande wa mbele ya nyumba. Nadhani mwenyewe unaiona. Upande wa kushoto wa nyumba na upande wa kulia wa nyumba. Kwa hiyo hii nyumba inamwaga maji upande mmoja, upande wa nyuma ya nyumba. Kwa mtu akitokea upande wa kushoto, upande wa kulia na upande wa mbele, anajua kabisa moja kwa moja haina sehemu ya kumwagia maji, lakini inamwaga maji upande mmoja. Ramani hii ina vyumba vitatu vya kulala, na katika vyumba hivyo vyote ni vyumba vya kawaida vya kulala. Vyumba hivyo vina ukubwa wa futi 12 kwa futi 8. Hakuna master bedroom, ina sebule moja na public toilet, yani choo cha wote, yani mnaoishi mle ndani na hata wageni wakija kusalimia pale hapo sebuleni basi wanaweza kuingia. Veranda moja ya mbele ya nyumba na korido moja. Hivi ndivyo vitu vilivyomo. Hii ndivyo vitu vilivyomo. Nyumba hii imedisainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia ya ukubwa wowote. Naweza kusema nyumba hii inamfaa mtu anayeanza maisha au aliyeanza maisha muda mrefu, lakini awe na familia. Kama huna familia, kuna vyumba vingine vinakuwa havina kazi, kwa hiyo unakuwa mpweke ndani ya nyumba kwa sababu na vyumba vitatu vya kulala. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka katika mitaa. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana, hata mwenyewe najua unaiona vizuri, na inavutia kutokana na jinsi ilivyodesainiwa. Imedisainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia material kiasi sana. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni kidogo au ni cha kawaida. Kwa hiyo kama na kiwanja kidogo, sasa hizi najua kuna real estate ambazo zinauza viwanja vina ukubwa wa wanatumia futi 40 kwa futi 50. Tuwe tu viwanja kikweli ni tudogo sana. Ni tudogo sana. Kwa sababu unakuta kina mita 13 na point kwa mita 15. Kwa hiyo vinahitaji ramani ya nyumba kama hii. Kama hii ndio inayohitajika. Hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi ni ndogo sana. Yaani material utakayonunua ni kidogo, kwa hiyo utatumia pesa kidogo, na kwa sababu nyumba inatumia material kidogo, maana hata gharama za ufundi, hela utakazomlipa fundi zitakuwa kidogo. Na inatosha kwenye kiwanja cha kuanzia mita 13 kwa mita 15 au zaidi ya hapo. Ndio vile nilikwambia wanavyosema sijui futi 40 kwa futi 50. Basi ramani hii ndio inayokufaa. Kwa hiyo changamkia uweze kuipata fursa hii sasa. Vinginevyo ikiwa zaidi ya hicho pia inakubalika. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine. Inatumia eneo la square mita 62.3. Ina urefu wa mita 10.9 na upana wa mita 5.7. Inatumia block 900 za msingi. Ukiwa unajenga msingi wako ule, inatumia bloko 900, yani hata moja tu hazifiki bloko 900, msingi wako wote unaishi kabisa. Hiyo nyumba ya vyumba vitatu na sebule na choo na corridor na kiveranda, msingi unaisha.
Halafu na bloko 1900 za kuta na kutungilia au kazia ukishapiga kenchi. Hizi 1900 ukishamaliza msingi wako, utakapoanza hatua za juu za ujenzi, basi ukiwa na 1900 hata 2000 hazifiki. Ukiwa na 1900 inamalizia kila kitu. Jumla nyumba yote inatumia tofali za bloko 2800. Kwa hiyo ukiangalia pata 3000 hazifiki. 2500, 2800 umeimaliza nyumba yote kuanzia msingi mpaka nyumba ipo tayari kwa kuishi. Inatumia mifuko 20 ya simenti kwenye ujenzi wa msingi na mifuko 26 ya simenti kwenye ujenzi wa kuta na mifuko 10 kwa kazi yote ya zege. Jumla ya mifuko yote ya sementi ni 56. Yaani ukiwa na mifuko 56 nyumba hii unaimaliza yote. Na ratio niliyoitumia hapo, nimetumia ile ratio inayokubalika na serikali ya 1:6, au tunaweza kusema mfuko mmoja ndoo ndogo 18, ambazo huko kitaani taani huko tunajengaga mpaka tofali, tunatumiaga mpaka tunapimaga mpaka ndoo 25, ambazo ukitumia ratio nyingi zaidi na maana simenti zitapungua zaidi, ila utakuwa umeenda nje ya ratio inayokubalika kitaalamu. Inatumia nondo 15 za milimita 12 kwenye nguzo, slabu na beam. Mchanga inatumia tipa 2. Ikiwa na tipa 2 tu tayari nyumba yako unaweza kuimaliza, na kokoto tipa moja unamaliza kila kitu. Inatumia mbao 30 za kenchi. Mbao 30 za kenchi, kuna mtambapanya, kuna mbao za kenchi. Pia inatumia mbao 20 za papi. Kwa hiyo ukinunua mbao 50 hapa umeshakamilisha zoezi lako la kupiga kenchi na papi baada ya kufunika. Pia inatumia bati PC 36 za futi 10. Usiniulize kwenye bundle, mimi nimekuletea kwa bati moja moja. Basi bati PC 36 za futi 10. Kwa hiyo hata bati ya 40 tu hazifiki. Kwa hiyo ukiwa na bati 36 za futi 10, hii nyumba umeimaliza. Kwa hiyo sasa, ili ujue, najua mtaniuliza inagharimu shilingi ngapi, ili ujue gharama yake ni shilingi ngapi ya material yatakayotumika. Kuna vitu viwili unatakiwa ufanye. Upige mahesabu hivi vitu vyote nilivyokutajia, ulizie kwenye maduka, ujue vitu vyote, halafu utaipigia mahesabu mwenyewe, utapata ni shilingi ngapi inahitajika kuweza kumaliza ujenzi wa nyumba yote. Au vinginevyo unitafute mimi tuwasiliane, nikutengenezee PDF maalum itakayokuongoza kila kitu na bei zake. Vipimo vya paa vimezingatiwa. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standard vinavyoendana na ukubwa wa nyumba pamoja na eneo lake. Hata muonekano wake wa nje na ndani ni wa kuvutia sana kama wewe mwenyewe unavyouona. Sasa basi, hili huwa nalisisitiza mara kwa mara. Imefika ule wakati tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Tujitahidi kuweka utofauti kidogo mtaani kwetu. Hata kama huhitaji nyumba zenye mambo mengi kwa sababu yataongeza gharama, basi weka ka ubunifu. Ubunifu kidogo ni muhimu ili uweze kuwa na utofauti na nyumba nyingine katika mtaa unaojenga. Kwa leta ka utofauti. Hata kama unajengea wazazi wako kijijini huko, basi pelekea ka fashion kama haka. Anapofika pale na wewe unakuwa mwanzilishi wa kanyumba kwa aina fulani yani, mpaka watu wanafurahia. Na ramani ya hii nyumba ipo na imekidhi vigezo vinavyokubalika na serikali ili uweze kuipata kibali, ili uweze kupata kibali cha ujenzi. Wale waliopo mijini, na hii nyumba ina full budget kuanzia msingi, ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona. Ili uweze kuipata pia, ninachora ramani za nyumba za aina zote na kujenga nyumba za aina zote. Kwa hiyo ukihitaji, naweza kukuchorea nikakujengea. Pia naweza nikakuchorea ukampatia mtu mwingine akajenga, au kama na ramani yako ulishaiandaa huko, unaweza ukanipatia mimi nikakujengea. Vyovyote vile namna utakavyoona umependezewa wewe kunibariki. Ukihitaji ramani utapata na bajeti yake. Kwa hiyo ramani ukiinua hii, basi nitakupatia na mchanganuo wote. Kuna baadhi ya vitu ninavyokutajia hapa sijakutajia baadhi ya vitu vichache vichache, lakini nitakupatia mchanganuo wote unaohitajika. Bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au email inakufikia popote ulipo duniani. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbali mbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo hizo unazoziona kwenye screen yako. Kumbuka, Nyumba bora hujengwa na fundi bora. Pia naomba uweze kufanya jambo moja tu, moja tu nisaidie. Sambaza hii video mara nyingi uwezavyo, ili watu wengi waweze kuona, wengi waweze kujifunza, wengi waendelee kupata elimu ninazozitoa hapa, maana wengi sana zimeweza kuwasaidia. Yaani kazaneni sana, sambaza iwezekanavyo. Asante kwa kunisikiliza na karibu sana, na karibisha katika elimu zaidi na zaidi. Shukran.